Huyu babu huyu ana miaka 3 mguu wake umevunjika. Alienda Muhimbili akafungiwa POP, lakini cha kushangaza sasa akashangaa mpaka mguu wake ulikuwa umeoza kabisa. Baadaye akarudi tena Muhimbili akatolewa, lakini ukawa unaning'inia hivi kama mnavyouona, japo sasa hivi ni usiku hauonekane vizuri, lakini ulishajikunja, ni miaka 3 sasa. Yaani anahangaika tu mitaani, hamna tena msaada. Sasa ndo najiuliza kwamba sasa kwa nini sasa wasiruhusu sasa hizi dawa hawa watu wasaidiwe? Kama anaenda Muhimbili yani anafanyiwa matibabu ya kisasa, lakini hata msaada hapati mpaka sasa hivi. Huyu mtu yani mimi mwenyewe nimeshangaa mpaka yani nimelia nilipomwona nimelia, nasema miaka 3 sasa anahangaika. Sasa hivi hana hata ndugu, ndugu amemtenga, hana hata msaada, anazurura tu mtaani kuomba omba. Sasa ndo najiuliza sasa kwamba mheshimiwa inatakiwa aliangalie upya hili, watu huku mtaani wanateseka, wanateseka sana. Kwa hiyo naomba sana mheshimiwa, hili uliangalie ili uone namna ya kuwasaidia hawa watu. Unaona mguu ulivyojikunja hapo, japo sasa hivi ni usiku haionekani vizuri, lakini ukiangalia hapo ilipofungwa bandage pale ndio ulivyojikunja mguu. Unaona, huo ndo mguu. Mulike mpaka huko, mulike huko, mulike upande. Unaona mguu ulivyojikunja, unaona? Kwa huu ndo mguu. Ana miaka 3 sasa mzee anateseka, hana hata msaada, anategemea kuomba na anatembea nao mtaani siku nzima ili apate hata chakula. Kwa ni mambo ya ajabu. Natakiwa hili swali liangaliwe vizuri. Asante, nashukuru sana mheshimiwa, nafikiri utakuwa umeshaona na hili swala nafikiri utalishughulikia kwa wakati ili watu wako wapate afya na nchi isiwe na watu wategemezi kwa kiasi kikubwa. Nashukuru sana na asante.